Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, basi mtazamaji wa Ngosha TV, leo jicho letu Ngosha TV katika michezo na burudani. Leo jicho letu linaanza na kule barani Afrika, kabla tujaenda kukuletea zile tetesi za soka barani Ulaya. Barani Afrika tunaweza kuona msongamano wasababisha vifo katika mechi ya AFCON Cameroon. Watu 6 wameripotiwa kufariki na makumi kadhaa kujeruhiwa katika msongamano uliotokea nje ya uwanja unaopokea mechi za kombe la mataifa ya Afrika nchini Cameroon. Picha za video zinaonyesha mashabiki waking'ang'ana kuingia kwa nguvu katika uwanja wa Paul Biya uliopo katika mji mkuu wa Yaounde. Nasser Paul Biya, gavana wa jimbo la kati la Kameruni, amesema kuwa huenda kukawa na idadi zaidi ya waathiriwa, lilisema shirika la habari la AP. Ripoti nyingine imesema kuwa watoto kadhaa waliokuwa wamepoteza fahamu uwanja huo na uwezo wa kupokea watu 60,000, lakini kwa sababu ya masharti ya kuzuiwa na maambukizi ya COVID-19 ulipaswa kupokea watu 80% pekee ya watu hao. Maafisa wa mechi waliripotiwa wakasema kwamba watu wapatao 5,000 walikuwa wakijaribu kuingia ndani ya uwanja huo. Hivyo msongamano katika lango la uwanja uliosababishwa na vifo vya watu 6 na makumi kadhaa wamejeruhiwa. Ripoti ya mtangazaji wa kituo cha television cha taifa cha CLTV imesema kuwa Nick Cavell, mzalishaji wa vipindi vya BBC Africa, alikuwa katika mechi na anasema kwamba alionekana taarifa ya mkanyagano haikuwafikia umati wa watu hadi taarifa iliporipotiwa kwenye mitandao ya kijamii. Vitu vingi na vifurushi vilionekana kwenye lango la kuingia uwanjani, alisema. Muuguzi Oringa Prudence aliliambia shirika la habari la AP kwamba baadhi ya majeruhi walikuwa katika hali mbaya. Hivyo shirikisho la soka barani Afrika CAF limesema katika taarifa yake kwamba kwa sasa linachunguza hali na kujaribu kupata taarifa zaidi za kile kilichotokea. Mechi ya mwisho ya 16 bayana ya Kameruni na Komoro ilichezwa licha tukio hilo ililazimika kwa ushindi wa wenyeji Kameruni kutoka kifua mbele kwa bao 2 dhidi ya Komoro. Toka Ulaya Jumanne hii tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2022 tunaenda kuangalia, huyo ni mkufunzi wa Aston Villa na nahodha wa zamani wa Liverpool, huyo ni Steven Gerrard, anavutiwa na mlinzi wa Leeds na England Joe Gomez mwenye umri wa miaka 25, Football Insider. Wakati huo huo, United imeongeza kasi ya kutafuta kocha mpya huku kocha mkuu wa Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino, kocha wa Ajax Erik ten Hag, mkufunzi wa Hispania Luis Enrique na Julen Lopetegui wa Sevilla wakizingatiwa Athletic Submission Required. Manchester United walikuwa miongoni mwa vilabu vilivyomchunguza winga wa Colombia Luis Diaz akichezea Porto mwishoni mwa juma. Atletico Madrid na Borussia Dortmund pia wanamfuatilia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye amefunga mabao 14 katika mechi 18 za Premier League msimu huu. Newcastle wanavutiwa na mshambuliaji wa Manchester United, huyo ni Mwingereza Jesse Lingard mwenye umri wa miaka 29 na kiungo wakati wa Brighton raia wa Mali Yves Bissouma mwenye umri wa miaka 25. Nice pia anawashawishi kutaka kumnunua Lingard ambaye anahusishwa pia na West Ham. Hivyo Manchester City na Liverpool wamefanya mazungumzo kuhusu msajili winga wa Uholanzi, huyo ni Cody Gakpo mwenye umri wa miaka 22 kutoka PSV. Nao mshambuliaji wa Sevilla Dusan Vlahovic mwenye umri wa miaka 21 ameambia Fiorentina kuwa anataka kujiunga na wapinzani katika ligi ya Serie A huko Juventus.
Arsenal inamfikiria mshambuliaji wa Real Sociedad na Uswidi Alexander Isak mwenye umri wa miaka 22, mshambuliaji wa Lille Jonathan David mwenye umri wa miaka 22 na mshambuliaji wa Everton huyu ni Mwingereza Dominic Calvert-Lewin mwenye umri wa miaka 24 kama matumaini yao ya kumpata Vlahovic ya kififia huko London. Nao The Gunners hata hivyo italazimika kutimiza masharti ya paundi milioni 70 ikiwa wanataka kumsajili Isak kabla ya tarehe ya mwisho ya kuhama Jumatatu ijayo. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta ni shabiki mkubwa wa Calvert-Lewin, lakini jaribio lolote la kumsajili halitafanyika hadi msimu wa joto. Vilabu sita vya Ulaya vina nia ya kumsajili mshambuliaji wa Arsenal na Gabon Pierre-Emerick Aubameyang mwenye umri wa miaka 32 ambaye bado yuko nje ya mipango ya kikosi cha kwanza cha Arteta. Naye Aubameyang ameweka wazi kuwa hana nia ya kuhamia Saudi Arabia ambako amekuwa akihusishwa na klabu mbili. Tottenham wana uhakika wa kukamilisha usajili wa paundi milioni 20 wa winga wa Wolves kutoka Hispania Adama Traore mwenye umri wa miaka 25. Wolves wanataka paundi milioni 25 kwa ajili ya mchezaji huyo ambaye mkataba wake unamalizika msimu wa joto wa mwaka 2023. Naye wakati huo huo Spurs wameanzisha mazungumzo na klabu ya Ufaransa ya Angers juu ya kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa chini ya umri wa miaka 21 mwenye umri wa miaka 18, huyo ni Mohamed Al Cho ambaye klabu zake za zamani ni Everton na Paris Saint-Germain. Bayern Munich nayo imefanya mawasiliano na wakala wa kiungo wakati wa Barcelona na Uholanzi, huyo ni Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 24 katika nia ya kuzishinda Chelsea, Manchester City na Paris Saint-Germain ili kunasa saini yake. Now Borussia Dortmund have opened talks with Red Bull Salzburg over a possible 40 million euro. The details for 20 years old German forward coming Adam Sky Sports imeripoti hilo taarifa kutoka kule nchini Ujerumani. Na hizo katika tetesi za masoka barani Ulaya tumeweza kuishia hapo. Ndugu mpenzi na Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi habari za michezo na burudani, bila kusahau asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea kile kipindi cha magazeti yote hapa nchini Tanzania. Naweza kukusomea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania, ikifuatiwa na michezo na burudani na zile kipindi cha Hard News, yani taarifa za habari, habari kuu za ulimwengu. Basi kila baada ya masaa mawili sisi tunakudondoshea taarifa nyingi za habari.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.